Na unaamini ya kwamba ipo siku Chama cha Mapinduzi kitakuja kuwa chama pinzani katika nchi hii?
Haiwezi kwa upinzani upi sasa? Kwa hawa? Labda tuzaliwe tufe wote tuzaliwe upya. Hakuna mission bro ya kuondoa CCM hapa. Kuna mission ya kuondoa CCM unasusa uchaguzi? Can you? Umesikia wapi imetokea? Una mission ya kuondoa CCM na kuona makamu mwenyekiti yule pale naamini kwenye kufoka. Haamini, hajui, hawezi kuambia mtu ambie what is your plan kama makamu mwenyekiti, mwenyekiti wako yupo jela kwa zaidi ya miezi 7 8, wewe tunaona nini kwako? Hajui. Anakuja anadanganya danganya. Bro, kushinda kuiondoa CCM madarakani inahitaji brain. Haiko brain pale Chadema.
Kususia uchaguzi, walisema madai yao na walitoa madai yao ikiwemo wakitaka mabadiliko ya kikatiba, mabadiliko ya kisheria, vile vile katika tume ya uchaguzi ambayo hayakutekelezwa na watawala.
Ndio. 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 Ndio.
Hivyo walisema walisusia uchaguzi kwa minajili hizo.
Heche na Lissu wametokana na jitihada za wabunge wachache ambao walipitishwa na tume ya uchaguzi inayosemwa ya CCM, wakina Ndesamburo, wakina Marehemu Chacha Wangwe, wakina Zitto, walikuwa watano wa kuchaguliwa na sita wa viti maalum. Waliaminisha Watanzania, ukiwemo wewe Odemba, nikiwemo mimi, kwamba the place au the future is Chadema. Watu 11 tu wao wamenufaika na utayari. Huwezi ukasafisha mtaro nje bro. Ukitaka kusafisha mtaro, sio tufanye CCM chafu, tufanye kanuni chafu, ingia kwenye ule mtaro, chafuka, usafishe. Sasa wewe unataka wewe, yani wewe, nimesema juzi hapa, CCM wakae watengeneze kanuni ya kumsaidia Chadema kuwashinda, inakuingia akilini? Mwaka 2015 kupitia Ukawa, Chadema ilifika wastani wa wabunge zaidi ya 78 kutoka wabunge 11. Manake nini? Manake it is possible kutoka wabunge 26 wa kuchaguliwa. It is possible Chadema ingeweza kukua gradually kama ingeendelea kuwekeza. Sasa hii kutaka kujiondoa, sikutafuta shortcut. Yaani mimi nimesusa, sitaki, haipo hiyo duniani. Nitajie nchi moja ambayo demokrasia yao walipata katiba kwa watu kususa. Katiba yenyewe hii unayotaka ibadilishwe, itabadilishwa bungeni. Bunge lile pale tayari ushashinda CCM asilimia 80 na kitu, 90 na kitu. Unataka afu unategemea ni CCM wakusemee.